Asante sana mpenzi mtazamaji, tumepata taarifa breaking news ambazo zimeweza kusababisha nilete taarifa hii kwa njia ya audio, ila tu niweze kuwafahamisha yale ambayo tunataarifiwa sasa hivi. Kuna habari ambazo tumezipata ambazo zinadai ya kwamba waziri wa Rais William Ruto ambaye ni waziri wa Wizara ya Afya Aden Duale amehusika katika ajali mbaya barabarani. Unavyotazama kwa skrini yako, kulingana na Limitless Media Kenya amechapisha habari hizi na kusema ya kwamba Health Cabinet Secretary Honorable Aden Duale was reportedly involved in a road accident at Otonglo along the Kisumu Busia Road earlier this evening. Yani nikitafsiri tu kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba waziri wa Wizara ya Afya Aden Duale inaripotiwa kwamba alihusika katika ajali ya barabara ambayo ilifanyika katika eneo la Otonglo katika barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Busia jioni ya siku ya Jumapili. Taarifa za ndani zinadai kwamba waziri alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuhudhuria sherehe ya Thanksgiving ceremony, yani kwa Kiswahili tunasema sherehe ya kutoa shukurani kwa PS katika Wizara ya Afya anaitwa Ouma Olunga katika eneo bunge wakilishi la Rarieda, eneo bunge ambalo liko katika kaunti ya Siaya, sherehe ambayo iliweza kuhudhuriwa na waziri wa Rais William Ruto Aden Duale. Taarifa zingine ambazo tumepokea ni wazi kwamba katika ajali hiyo watu watatu waliweza kuaga dunia vile inadaiwa kufikia sasa, lakini waziri wa afya Aden Duale alinusurika na yuko salama, ingawa taarifa zingine tunaendelea kuzifuatilia ili kujua ukweli halisi wa mambo kuhusiana na ajali hiyo. Ambavyo unavyotazama hewani, unaona picha ambazo zinaendelea kupita hapo zinaonyesha gari ambalo alikuwa anasafiria na Nisani ambayo inabeba watu wa kusafiri kutoka eneo lingine kuelekea eneo lingine, na unapotazama hiyo gari ni Land Cruiser Prado. Inasemekana ya kwamba walikuwa wanakimbia ili kufikia ndege ya kuwarudisha katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Hii ni bahati mbaya na tunasema pole sana na tunamwombea mema waziri wa Rais William Ruto Aden Duale ili aweze kupata nafuu ya haraka kufuatia ajali ambayo imeweza kutokea hii leo jioni siku ya Jumapili. Ikumbukwe ya kwamba ni wiki moja tu imeisha. Siku ya Jumamosi iliyopita, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Emurua Dikirr ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA na Wakenya wengine watano waliweza kuaga dunia kufuatia ajali ya ndege ambayo iliweza kufanyika katika eneo lile la Nandi wakati mbunge huyo alikuwa anatoka eneo lile ama kaunti ya Trans Nzoia, to be specific Kitale, lakini kwa bahati mbaya alihusika kwa ajali ya ndege na wakaaga dunia. Siku ya Ijumaa, Johana Ng'eno aliweza kuzikwa na wale wengine wamezikwa. Na katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia ajali nyingi zikiendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya, mara zinahusisha Wakenya wa kawaida na kuhusisha viongozi katika taifa la Kenya.
Na tunazidi ama tunastahili kuzidi kuomba Maulana aweze kusaidia na kuokoa taifa letu ili liweze kuepukika kutoka ajali ambazo zinaendelea kuongezeka kila wakati. Na hata siku haikamiliki pasipo pokezwa taarifa za ajali kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, kumaanisha nyakati ambazo tumefika zinastahili ama madereva wote wanastahili kuzingatia sheria za barabarani wakati huu mvua inaendelea kunyaa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Mliona katika kaunti ya Nairobi ama CBD katikati mwa mji wa Nairobi, mvua iliweza kunyaa nyingi sana na kusababisha maafa, na kuna ripoti ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari kwamba zaidi ya watu 10 wameweza kuangamia kufuatia na mvua, kwa sababu kuna hatari wakati mvua inaendelea kunyaa kila wakati, na madereva wanastahili kuzingatia sheria na kufuata sheria barabarani wanapoendesha magari ili kudhibiti makali, ama kwa sababu barabara ni telezi, ili kuzuia ajali ambazo zinaendelea kushuhudiwa kila wakati. Madereva wote wawe makini, tupunguze mwendo wa kasi ili kuhakikisha ya kwamba tunaokoa maisha ya binadamu wengine. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi za kina, tutawaletea hapo baadaye ambazo zinamhusu waziri wa Rais William Ruto ambaye ni waziri wa afya Aden Duale. Na ikumbukwe ya kwamba katika serikali iliyopita kuna waziri ambaye alihusika katika ajali ya barabara ambaye anaitwa Raphael Tuju, mnamjua tu, wakati wa mazishi wa mwenda zake aliyekuwa mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, wakati alikuwa anazikwa, Raphael Tuju ambaye ni waziri wakati huo katika serikali iliyopita, wakati alikuwa anaenda kuhudhuria mazishi yale, aliweza kuhusika katika ajali mbaya ya barabara, lakini Mungu aliweza kumsaidia na sasa hivi yuko sawa, ingawa aliweza kujiondoa katika siasa na anaendelea na utangazaji na kuendelea na kazi zake. Wakati huo yeye ndiye aliweza kuhusika kwa ajali mbaya ya barabara, na sasa hivi tumeshuhudia waziri vile inadaiwa, waziri wa afya Aden Duale naye ameweza kuhusika kwa ajali ya barabara. Tunamwombea Mola aweze kumsaidia ili aweze kupata nafuu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nahitimisha taarifa kwa sasa. Tukutane katika taarifa nyingine nitaitengeneza hapo baadaye, lakini niko na ombi moja tu, unapoendelea kutazama hii kanda utukabidhi a like ambayo kuna kidole hapo chini, bonyeza hicho kitufe ili kuendelea kupata taarifa kila wakati. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe, chukua sekunde 1 2 3, bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, washa kengele ili wakati tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen.